Yadhhakun, hakika wale walio waovu katika ulimwengu huu basi mara nyingi wamekuwa wakiwafanyia shere na isizai, wakiwajejea na kuwanyari wale walioamini. Wa idha marru bihim yataghamazun, waumini wanaopita mbele ya hawa waovu makafiri, wao hukaa wakawa wanakonyezana. Yataghamazuna, musharaka, wanakonyezana, tazama tazama. Wa idha marru bihim yataghamazun, wanakonyezana kwa kuwa nyari na kuwajejea hao waumini. Wama ursilu alaihim hafidhin, lakini hawakutumwa, hawakuletwa hapa ili wawe ni watetezi na kuwalinda hawa, si kazi yao, si kazi yao. Wama ursilu alaihim hafidhin falyawma alladhina amanu min alkufari yadhhakun. Sasa leo wale walioamini itakuwa ni zamu sasa ya kuwacheka hawa waliokufuru. Ala alaraiki yandhurun, wamekaa kwenye makochi sehemu nzuri yenye fanaka na furaha kubwa, wakiwatazama na huku wakiwacheka makafiri kwa jia sana, wakisema hal thuwiba alkufaru ma kanu yafalun, je, wamelipwa makafiri kwa yale ambao walikuwa wakiyafanya? Wamelipwa? Je, wamelipwa? Hii istifahamu sio ya kutaka jawabu, istifahamu ya takriri, kuthibitisha kwamba naam, makafiri stahiki yao wamelipwa. Muislamu, jitahidi sana. Allah amekupa nusra hivi, wewe ni Muislamu, neema kubwa sana hii. Linda neema hii, usiwe sawa sawa na kafiri siku ya Kiyama na hali ya kuwa umesema Muislamu. Yani hatari sana Muislamu, kuwa makini sana. Kuwa kwako Muislamu haina maana kwamba hutoingia motoni, la. Usipokuwa makini na imani yako hiyo, basi yawezekana wewe ukawa miongoni mwa makafiri, faniyadhu billahi min dhalika, na pengine ukawa chini zaidi kuliko makafiri. Kwa hivyo chunga imani yako kwa hali ya umakini wa hali ya juu sana, muombe sana Mola wako, dumu katika ibadati sana. Haya itakuwa ni chachu ya kusaidia, na Qur'an ndio msaada mkubwa sana. Unapoijua Qur'an kwa inasoma mara kwa mara, inakusaidia, ni chakula cha moyo. Qur'an inalinda moyo wako bwana. Moyo ukiharibika hakuna liwalo, hakuna atakayekwambia ukasikia ikiwa moyo umeshachafuka. Lakini moyo ukiwa uko vizuri, basi maskini ya Mungu, ukiambiwa jambo kidogo tunafahamu, unajenga hisia za imani, unakuwa na hofu. Lakini moyo ukiwa hauna imani kabisa, imani ndo chimbuko nalofanya mja ainuke na afanye kheri, aache shari. Imani ikiwa haipo inakuwa ni mtihani mkubwa sana. Kwa hivyo Jahannam imetayarishwa, imewekwa kwa ajili ya wote wapinzani wanaokataa haki katika ulimwengu.